Mi bwana naitwa Kusah, msanii wenu mnanisapoti sana kila siku, na siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu. Cha kwanza ni siku yangu ya birthday, siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia ni siku ambayo natamani pia kutoa shukrani sana kwa waandishi, kwa sababu nisingefika hapa kama si wao. Kwa hiyo cha kwanza niwashukuru sana kabla ya yote kwa ajili ya kufika na kwa support mnaonipa kila siku. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ila kikubwa ambacho kimetuleta hapa bwana, mimi nimeachia EP yangu inaitwa Romantic EP. I hope ni EP kubwa sana na inastahili kupewa nafasi na kuwepo katika huu mzunguko wa Bongo Flava pia. Kwa hiyo nikasema niwaite watu ambao walinisupport na kunifikisha pale ili walifikishe na hili pia hapo hapo ambapo walilifikisha lile. Mimi kikubwa cha kuongea sana sina, na kama mnavyoniona mbele niko peke yangu hapa na producer wangu Bwana Kuki. Kwa hiyo nisitake sana kuichukua nafasi hii kwa kuongea mengi sana, ila nishukuru na mimi niseme kwamba nawapenda sana na hamna kama nyie. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawazungumzia watu ambao wameshiriki katika EP yangu. Pongezi ya kwanza kubwa sana na shukrani iende kwa kakangu kutoka Nigeria, anaitwa John Drill. Ni mtu ambaye amesupport 100%, ameshiriki kwenye kazi yangu. Siwezi sema nimemlipa, lakini na hakika hata kama ningemlipa na angeamua kutofanya asingefanya. Kwa hiyo nimshukuru sana na natumai hii itamfikia pia. Lakini pili nimshukuru dada yangu Femi One kutoka pale Kenya. Ni mmoja wa watu ambao wamesukuma sana na nimeona nyimbo yake ambayo nimefanya naye ni moja ya nyimbo ambayo inakimbia sana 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 sana. Kimalizana hayo yote ni shukuru familia pia. Lakini wa kwanza nimshukuru Mama Nono sana sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya paka watu wengi wamenifahamu na wakaniamini pia. Na wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke nyuma yake. Kwa mimi nimshukuru sana na niseme nampenda sana na hii imfikie pia. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, tuvumiliane na maisha yaendelee pia. Lakini pia naishukuru sana timu nzima ya Slide Digital inayoongozwa na kakangu Max Carter. Wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana vipaji, si mimi tu, ni watu wengi sana wanasapotiwa kupitia Slide Digital na ni wasanii wengi sana wanasogea kupitia hiyo kampuni pia. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati na niseme wao ni moja wa watu ambao wamelifanikisha hili sana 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 sana. Lakini pia nishukuru timu yangu nzima ya Winning Music kwa sababu bila wao nisingeweza kulitimiza hili hapa. Meneja wangu Abdul Kakinga, Bwana Sakio, mzee wangu Chode na wote waliojiunga pamoja na kulikamilisha hili. Lakini kikubwa ambacho ningependa niongee leo na watu wajue pia ni kuhusu hawa jamaa producers. Mimi huyu anaitwa Kuki, lakini huyu Kuki ndo kafanya I Wish, ndo kafanya I Don't Care, ndo kafanya Hapana, na kwenye EP yangu pia kafanya nyimbo takriban 2. Lakini tukikaa wengine hawamfahamu, wananifahamu mimi sana kuliko yeye. Lakini mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 kwa upande wangu. Anakaa na mimi kila siku, ananipa mawazo mapya. So kwa leo ningependa kusema kwamba mziki wetu hauwezi kuendelea bila sisi kuwashukuru hawa, bila kuwalipa vizuri pia na bila kuwanyenyekea, kwa sababu wanatufanyia kitu kikubwa sana. Lakini pia si Kuki peke yake, wapo wengi ambao tulikuwa nao kwenye kulikamilisha hili. Kuna producer Gopa, namshukuru sana. Kuna my brother Aloname, namshukuru sana. Kuna kakaangu Mr. T Touch, namshukuru sana. Lakini niko na Kuki kama main na kwa ajili ya kuwakilisha wengine pia. Nafanya kazi na Kuki na ameanza kufanya kazi na mimi wakati si lolote, mpaka leo nimefikia hapo. Kwa mimi niseme tu kwa leo kwamba nawashukuru sana producers, si hawa tu ambao wamenifanyia kazi, kwa sababu sijui kesho nitadondokea wapi tena. Mimi nawashukuru wote producers wote, na wanachokifanya kwenye mziki wetu ni kikubwa sana. Kwa mfano mimi EP yangu ina nyimbo 5, lakini ukisikiza nyimbo 5 zote ni za tofauti, na kuna paka international songs humo ndani, nimefanya na Nigeria, wa Kenya, na kila mtu anapenda. Lakini kama si hawa wasingependa pia. Kwa hiyo mimi bwana Kuki nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bila nyinyi kisingetokea chochote hapa ambacho kimetokea. Kwa hiyo leo tu niseme kwamba heshima yenu naitambua, na napenda msanii yote ambaye ananitazama au ananisikiliza pia, tutambue heshima ya watu sana sana sana. Mimi sijui kama una lolote la kuongea. Wewe la kuongea huna. Mimi hawa tunapenda sana na niseme nawashukuru tena kwa pamoja, lakini kikubwa cha kukaa hapo pia ni kupokea maswali, ni kupokea comment, ni kupokea ushauri pia. Kwa hiyo mwenye lolote, mwenye chochote cha kuongezea, mimi niko tayari. Na niseme tunawapenda sana na nashukuru sana pia.
Yeah. Karibuni kwa maswali.
Kusah, tuanzie kwenye EP yako.
Yeah.
Wasanii wanatoa EP nyingi sana, yaani kila msanii sasa hivi anakimbilia kwenye kutoa EP.
Sure. Yeah.
Labda shabiki ambaye anatamani kusikiliza EP yako atawezaje kuitofautisha Romantic EP na EP nyingine ambazo zipo?
Cha kwanza kabisa ni jina ya kwangu inaitwa Romantic EP, natumai za kwao haziitwi hivyo. Lakini cha pili ni ubora wa kazi ambao upo kwenye EP yangu. Nimetoa EP yangu asubuhi, lakini mpaka sasa hivi nimepokea simu za wasanii wakubwa takriban 6 ambao wanajua mziki haswa, kina Dully Sykes, kina nani. Kwa hiyo EP yangu ni moja ya EP bora sana. Na niseme tu kwamba sijatoa EP ili mradi kwa sababu muda ulikuwa unaruhusu nitoe EP. Ila nimetoa EP kwa sababu nilikuwa na nia na nilidhamiria pia. Mimi EP yangu mpaka sasa hivi imetimiza mwaka kuanzia naiandaa. Kwa hiyo si kitu kidogo pia. Nimeanza kutizi karibuni miezi 10 iliyopita. Kwa hiyo si kitu kidogo, lakini ukiangalia pia EP yangu nimefanya mziki ambao kila mtu anaweza kusikiliza. Na nimefanya miziki mitano, lakini miziki yote ina tofauti yake. Kwa hiyo EP yangu ni ya tofauti sana na niseme tu inaweza kuwa bora 2022. Yeah. Mimi niliongea sana mwanzo, mimi ndo I think ndo wa kwanza kusema. Mimi nilisema nalipa milioni 5 kipindi cha nyuma kilichopita. So inakuwa updated kwa sababu EP imetoka. EP na nyimbo 5, na nyimbo 5 pia ni za thamani, zimetumia gharama kubwa sana sana sana. Mpaka tumevuka huko, tumemtafuta Femi, sijui John Drille, kuna mavideo ndani. Kwa hiyo imetumia hela nyingi sana. Kwa hiyo siwezi tena kufanya kwa milioni 5, sasa hivi nitafanya kwa milioni 10 kila show.
Kila show.
I think hamna mwanaume ambaye hana mwanamke, na kama hana basi atampata tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukiwalenga wanawake umewalenga na wanaume pia, kwa sababu sisi watu tuko ndani yao pia. Hata klabu ikienda wanawake tu, ukiambia waje wanawake, wanaume watazidi tu, baadaye watakuwa wengi kwa sababu watawafuata wanawake pia. So mwanamke ni chombo bora sana na inabidi kisifiwe muda wote. Siwezi kukaa kwenye media muda wote nikasema wanaume mimi nawapenda sana wanaume. Itakuwa sio, lakini nikisema napenda wanawake I think ina make sense kwa sababu mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo nawaambia wanawake kwa sababu mimi ni mwanaume pia na nawapenda sana. Yeah.
Kusah, jana kuna mahojiano ambayo alikuwa anasikika akifanya ex wako Ruby.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwenye yale mahojiano alisikika akisema kwamba miongoni mwa wanaume ambao unaona kabisa wana tabia za kike si ni ex wangu. Wewe kama wewe, situation kama hiyo ambayo inapokuwa inaendelea kwako wewe unaichukuliaje? Labda pengine una nini labda cha kuambia watu wengine pia ambao hawafahamu kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mmesha move on lakini bado mnaendelea kupata mkutano.
Kwanza mimi siamini kama mimi ndio ex wake Ruby peke yake. Kwa hiyo mtu saa nyingine kuongea kwa mmoja au unajishuku, oh mimi ndio ex wake. Sasa wewe katembea na wanaume wangapi? Ana ma ex wengi sana. Kwa hiyo labda akamzungumzia ex mwingine. Kwa hiyo kwenye swala tu la kuliweka sawa ni hapo tu labda kwenye kwamba sijui tabia ya kike. Hii tabia ya kike sijai kuwa nayo, ndio maana nimemzalisha mtoto pia. Kwa hiyo nahisi hajanizungumzia mimi. Itakuwa ex wake mwingine.
Ila juzi katupostia kwamba kuna barua amepokea kutoka kwa ex wake, anaipenda sana
Si ndio huyo mwingine sasa? Ndio maana nakwambia kuna mwingine kwa sababu mimi sijaifanya hicho kitu.
kabisa. Hakuna barua ambayo umemtumia?
Kama nayo itoe, aiweke, si akiiweka, si kiki hiyo sasa kaka au?
Uliona kumbe ile
Niliona si, naona mimi napita mtandaoni kila siku kwa sababu ni msanii. Na usihisi kama mimi eti nikiona kitu cha Ruby nitakivuka kwa sababu sina shida nayo yoyote. Hata nyimbo yake nikwambie tu kwamba nimesikiliza. Ni nzuri.
simu zinaita, mnawasiliana
Hapana. Hao ni ya ndani sana sasa.
ndani sana.
Na hii swali lako nimelijibu vizuri.